Wakati yupo kwenye sekeseke la ndoa yake, watu wakiwa wanamsema hivi na vile. So bana, Christina Shusho bado anaendelea kuwa ni mwimbaji ambaye ana attention kubwa sana kwa watu. So bana, hii ni kufuatia kwa wimbo wake ambao ameachia kionjo, wimbo ambao unaitwa Zakayo. So bana, kuwa ni trending sana Kenya. So bana, Kenya ni moja kati ya nchi ambazo zina wafuatiliaji wakubwa sana wa muziki wa Injili. So bana, Christina Shusho amejikuta akiwa trending na watu akiweza kusema kwamba huenda atakosa kabisa mikutano kutokana na huu wimbo jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. So bana, Zakayo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoza ushuru kwa kipindi hicho cha zamani, lakini Wakenya wanamfananisha Zakayo huyo aliyetajwa humu na Ruto. So bana, mwanamuziki maarufu wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania Christina Shusho amezua gumzo nchini Kenya baada ya kuachia kionjo cha wimbo wake mpya Zakayo. Baadhi ya watu nchini Kenya ambako mwimbaji huyo wa Tanzania na wafuasi wengi walisikika kucheza kwamba wimbo huo unaweza kumuhusu Rais William Ruto. Baadhi ya Wakenya kwa dhihaka humtaja Ruto kuwa Zakayo. Kwa mtu anayetajwa katika Biblia Zakayo, ambaye anatajwa katika Biblia kama mtoza ushuru mwenye pupa aliyepanda juu ya mti ili kumwona Yesu Kristo. Rais Ruto alijipatia jina la utani Zakayo kwa sababu ya kuanzisha lundo la ushuru mpya huku akipandisha zile za zamani tangu aingie madarakani. So bana, hiki ndicho ambacho kinahusiana na huu wimbo wa Zakayo, lakini watu jinsi ambavyo wanavyotafsiri ni tofauti. Kwa hiyo bana, anaingia kwenye trending tena baada ya kuwa kwenye trending ya sakata la ndoa yake na mumewe. Kwa hiyo bana, Christina Shusho du anaendelea tu kumake headlines. I say jamani, muoneeni huruma huyu dada jamani, mnaweza mkamua kwa pressure. So inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kitakachopushi kazi yake na wengi kuiwekea attention hiyo audio, lakini mnaweza kama mnamharibia kwa namna moja au nyingine, kwani jinsi ambavyo watu wanaweza kumchukulia ni tofauti, hususan viongozi. Yeye kaimba wimbo wa Injili Zakayo, lakini hakumaanisha kwamba Ruto. So bana, kwa hili kidogo namuunga mkono Christina Shusho kwamba hahusiki kwa lolote, kwani yeye tukaimba wimbo. Kwa hiyo watu wasihukumu kama vile ambavyo wanavyohukumu. So bana, drop comment na wewe utuambie hapo chini, utakometisha kinoma noma vipi? Unaonaje upepo wa Christina Shusho? Utakometisha kinoma noma.